Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Maisha ya winga kipenzi cha mashabiki wa Simba Shiza Kichuya yanakwenda kubadilika kwa kiasi kikubwa. Alianza kwa mwaka akiumiza kichwa kujua hatima ndani ya kikosi cha Simba cha kwanza, lakini hafla dodo likamwangukia na amekuwa wa kimataifa sasa. Kichuya kama hakuwa kazini Simba alikuwa akipatikana Morogoro, lakini kuanzia sasa Kichuya atakuwa anapatikana Jijini Cairo, nazungumzia Misri, kwa muda akiichezea ENPPI kwa mkopo kabla ya kurejea kwenye klabu yake ya Pharco FC. Hii Pharco FC imeasisiwa miaka 10 iliyopita na sasa inashiriki ligi daraja la pili, lakini maskani yao yakiwa jijini. Nikizungumzia Shiza Kichuya amekuwa wa kimataifa namna gani? Alexandria ambao ndio mji wa pili kwa ukubwa wa kibiashara nchini Misri, Kichuya amekuwa wa kimataifa sasa. Pharco imemnunua Simba kwa shilingi milioni 196, just imagine, na kila kitu wameshamalizana. Pharco FC ni miongoni mwa timu maarufu kwenye ligi daraja la pili ambayo inajijengea ili kupanda daraja. Imewekeza kwa Kichuya na kumtoa kwa mkopo ili akaimarike zaidi arudi kuwa mkombozi wao. Mpaka sasa wameshacheza mechi 34, wameshinda 18 na sare 11, lakini michezo mitano wamepoteza. Wana pointi 65 wakishikilia nafasi ya 4 kwenye msimamo wa timu 18. ENPPI FC ni timu ya matajiri wa petroli. Imeshiriki mara kadhaa kwenye michuano ya kimataifa ikafanya vizuri hadi kwenye hatua ya makundi. Ni miongoni mwa klabu kubwa za Misri na wako vizuri kiuchumi, na wachezaji kutoka DR Congo, Nigeria, Ivory Coast na sasa anaongezeka Mtanzania aliyezaliwa Morogoro. Kwenye msimamo wa ligi kuu ya Misri msimu huu wako nafasi ya 14 wakiwa na pointi 21 katika michezo 20. Msimu huu wako vizuri, wameshinda mechi 4 tu na kutoka sare 9 na kupoteza michezo 7. Kocha Al-Maheri anaamini ujio wa Kichuya na kile alichokiona kwenye video zake atabadilisha kitu katika safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Ligi kuu ya Misri ina miamba mikubwa kama Al Ahly, Zamalek na Ismailia ambazo zote zimewahi kuja Bongo kucheza na Simba na Yanga. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure tu, maneno sport kwenda namba 15599, na hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Lakini bila kuwasahau Jafari G Hardware and Machine Company ambao ni wauzaji wa vifaa vya usalama vya migodini lakini pia mahospitalini. Wanapatikana maeneo ya Kariakoo na Masaki, au unaweza kuwasiliana nao kupitia simu namba 0753 600 999. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.